Wakati huo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 7 jana tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu wa 2023 kwa tuhuma za kumshambulia na kumsababishia kifo mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Hadija Hamisi baada ya kuwa watu wengine 7 wamejeruhiwa. Tukio hili limetokea jana maeneo ya Vingunguti baada ya mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Nurdin Bwino ambaye yeye na wenzake tarehe 30 mwezi huu, mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 10 usiku walijaribu kuvunja nyumba moja yenye duka wakiwa na nia ya kuiba, wakakurupushwa na wananchi, na mmoja wao ambaye ni mtuhumiwa huyu Nurdin Bwiro alishambuliwa na wananchi ambao wamekuwa hawaridhiki na mienendo ya baadhi ya matukio katika eneo lile, na baadaye akapoteza maisha. Jana Nurdin Bwiro ambaye ana rekodi za kihalifu alikwenda kuzikwa maeneo ya Vingunguti. Kundi hili la watu wanaodaiwa kuwa 6 walijichanganya na kundi la wananchi wengi waliokuwa kwenye mazishi. Baada ya kutawanyika kwenye mazishi, watu wakawa na pungua, likabaki kundi hili na likakutana na watu baadhi, likaanza kuwajeruhi kwa kutumia visu ambavyo walikuwa wamevificha migongoni huku wakiwa wamefunika na shati. Katika tukio hilo watu 4 walilazwa katika hospitali ya Amana na mtu mmoja ambaye ni huyu mwanamke ambaye nimemtaja, baada ya kupata majeraha, Hadija Hamisi, alipoteza maisha. Watu wengine 4 waliopata majeraha walitibiwa na kuruhusiwa. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo walifanya msako mkali wa nyumba kwa nyumba na kwenda baadhi ya maeneo ambapo watuhumiwa hawa ilidaiwa wapo, lakini mpaka muda wa taarifa hii watu 7 wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa kwa kina na wengine wanaendelea kutafutwa. Wito wangu kwa wananchi ni ushirikiano wa kuwafuatilia kwa karibu watu wote ambao wanatuhumiwa kujihusisha na matendo ya kijinai au makosa ya kijinai. Taarifa zao zitolewe mapema ili wakamatwe, wahojiwe kwa kina na ushahidi ukiwepo wa kutosha wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Vinginevyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuahidi kushirikiana na wananchi na kuhakikisha kwamba maeneo mengi na yote ya jiji la Dar es Salaam yanaendelea kuwa salama na kwamba wahalifu ni wachache na hatuwezi kuwaacha wakatamba. Nawashukuru.